Ni kwenye kikao hicho ambapo Daktari Willy Mutunga ambaye ndiye rais wa mahakama hiyo alitoa onyo hilo. Onyo linalolenga kuwakomesha wanasiasa kutoka pande zote, yaani upande wa walalamishi na ule wa washtakiwa ambao wamekuwa wakizungumzia kesi hii hadharani.
The court is now fully seized of the petitions challenging the presidential elections. Towards this end, the petitioners and the respondents, their agents, supporters, and advisors are directed to desist from prosecuting the merits of their cases in any forum other than this court.
Aidha, Jaji Mutunga pia ametaka waandishi wa habari kuwa waangalifu na kutoegemea upande wowote wanapotoa taarifa zao kuhusu kesi hizo.
While the media must, in keeping with its constitutional mandate, continue to keep the public informed about the progress of these petitions, media houses and individual journalists and commentators are to perform their functions in a fair, impartial, and responsible manner.
Jaji Mutunga alitoa hakikisho kuwa mahakama iko tayari kusikiza kesi zote tatu zilizowasilishwa kupinga matokeo ya urais na kwa wakati unaofaa, na kutaka wahusika wote kuwasilisha majibu yao kabla tarehe 23 mwezi huu, ambayo ni siku mbili tu kabla ya mahakama kuandaa kikao cha kongamano maalum kuhusiana na jinsi ya kuendesha kesi hizo.
The court is ready and prepared to hear and determine the petitions on the basis of the Constitution, the applicable law, and the evidence.
Kesi ya kwanza iliwasilishwa na muungano wa CORD ukiongozwa na Raila Odinga, ambao ulidai kuwa uchaguzi mkuu wa urais ulikumbwa na dosari na kutaka kutupiliwa mbali kwa tangazo la kumtaja Uhuru Kenyatta kuwa rais mteule.
The Chief Justice and Justices of the Supreme Court.
Kesi ya pili ikawasilishwa na shirika la AfriCOG na ya tatu ikawasilishwa na wanaharakati watatu wakitaka mahakama hiyo kutoa uamuzi kuhusu kujumuisha kwa kura zilizokataliwa au kuharibika katika jumla ya kura zilizopigwa na kupatikana kwa asilimia ya ushindi wa urais.
A comprehensive checklist of documents and relevant matter will be prepared and issued by the court to the advocates on record in time for the pre-trial conference scheduled to take place on the 25th of March.
Ni kikao kilichowahusisha mawakili wa pande zote husika kwenye kesi hii, kando na mawakili wa CORD wakiwajumuisha James Orengo na Mutula Kilonzo. Tume ya Mipaka na Uchaguzi ambayo ni mshtakiwa wa kwanza kwenye kesi hii inawakilishwa na mawakili Paul Nyamodi, Mohamed Nyaoga, Aurelio Rebelo, Eric Gumbo, Nani Mungai, Hilary Sigei, Kimani Muhoro na Lucy Kamboni. Ilhali Issack Hassan, mshtakiwa wa pili, anawakilishwa na mawakili Ahmed Nasir Abdillahi na Kamau Karori. Uhuru Kenyatta anawakilishwa na mawakili Fred Ngatia na Ken Ogeto, huku William Ruto akiwakilishwa na wakili Katwa Kigen. Siku ya Jumatatu, majaji katika mahakama hii ya juu wakiongozwa na Jaji Mkuu Willy Mutunga wataandaa kikao kitakachohusisha pande zote kwenye kesi ambayo muungano wa CORD uliwasilisha kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais, ambapo masuala mazito yaliyoibuliwa kwenye kesi hiyo yatajadiliwa kwa kina. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.